Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni, hususan wasanii wakubwa wamekuwa wakitoa ngoma mara kwa mara, na nikizungumzia wasanii wakubwa nazungumzia miamba mitatu katika game ya Bongo Flava ambaye huyu ni ALIKIBA, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. So ni kwamba watu hawa bwana wamekuwa wakitoa ngoma back to back. Ni kwamba huyu akiweka huyu naye pia anaweka, yani ni kwamba ALIKIBA akiachia ngoma Diamond na Harmonize pia wanafuata. So hicho ni kitu ambacho kimefanya kama vile upepo wa game la Bongo Flava umehamia zaidi kwa watu hawa wawili au watatu, na wasanii wengine wanakosa nafasi au opportunity ya kuachia kazi na pia vile vile kazi zao kupata airtime ya kutosha kusikilizwa na mashabiki. So kitu hicho bwana ni kwamba kimekuwa kama vile ni costful kwa wasanii wengine hawa wadogo wadogo au ambao hawana majina makubwa. So kitu hicho bwana kimekuja watu wengi sana wamekuwa wakilijadili swala hilo, na moja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Kinasa Msukuma ni kwamba amekuja amezungumzia vitu ambavyo kitu kama hicho kiundani zaidi. Yeye amesema kwamba bwana Simba alipata 1 million views ndani ya masaa 8, lakini hakuna sehemu ambayo Team Kiba walilalamika. Yeye amekuja kuzungumzia issue nzima ya views hususan katika engo hizi mbili sasa hivi, maana tokea ALIKIBA atoe ngoma yake ilikuwa inasuasua, lakini Diamond ya kwake ilipokelewa vizuri. Nazungumzia e official video na ngoma ya Jealous ya ALIKIBA, lakini kwa sasa hivi ghafla tu ni kwamba upepo umebadilika, ALIKIBA amemkimbiza Diamond kupitiliza, na watu wameanza kulalamika kwamba ALIKIBA ameanza kutumia trick za Harmonize ambapo kugain views kwa ajili ya kwa ile issue ya sponsorship na kupromote video ili apate views wengi, ambapo baadhi ya watu wanatafsiri kitendo hicho kama vile kununua views. Sasa huyu jamaa akaendelea kwa kusema kwamba akasema kwamba na kusema kuwa Mondi ananunua views YouTube, bado kuna ngoma nyingi tu ambazo Mondi anatoa na anampita Kiba kwa views. Wakitoa nyimbo wakitoa ambazo Mondi anatoa na anampita Kiba kwa views, na pia vile vile ni kwamba wakitoa nyimbo kwa wakati mmoja, mpaka leo hii Mondi ndio ana nyimbo zenye views wengi YouTube kuliko King Kiba, lakini leo hii kwa sababu ya ngoma moja tu maneno yamekuwa ni mengi mtandaoni kuwa ALIKIBA ananunua views. Lakini pia akaendelea huyu jamaa kusema kwamba kama ni kununua views, King angenunua zamani, maana pesa anazo za kutosha sana, kwa nini aje kununua leo hii? Na tunajua kabisa kuwa King kwanza hana hayo mambo ya kuwa na mzuka wa mambo ya trending na views YouTube. Kwanza akisha posti tu huwa anaweka ngoma, yeye anaendelea na mambo yake ya kazi. Imebaki kwenu mashabiki sasa, hizi kelele zinazoendelea ni mambo ya kitoto kabisa, yani ukubwa wa mziki au wimbo sio YouTube tena, cause wasanii wana magrupu ya watu ambao muda wote wako bize kuangalia wimbo wa msanii wao, sio so inakuwa ngumu sana kusema kuwa YouTube ndio inayomwezesha inaonyesha ukubwa wa msanii wakati watu wake ni wale wale wanaoitengeneza. Na sasa na saa nyingine pia vile vile yeye ndio anatoa pesa kwa magrupu ya watu ili kuangalia wimbo wake. Ukubwa wa nyimbo ni mpaka ifike mtaani, klabu mbalimbali, nchi za watu wa request ngoma yako wenyewe kwa mapenzi yao, sio wewe ndo muda wote watu unawaforce wasikilize kazi yako. Sasa kwa mfano wimbo unaofahamika kwa jina la Wow. Huu ni wimbo mpya kabisa ambao umetoka hivi karibuni. Huu ni wimbo wa Wow ambao watu wengi sana hawajaupa attention kutokana na hii kitu ambayo nilikuelezea hapo mwanzoni kwamba ALIKIBA, Harmonize na Diamond wamekuwa wakitoa ngoma back to back, inasababisha wasanii wengine wanakosa ya time au kuzingatiwa na mashabiki. So wimbo wa Wow bwana, kama ulikuwa hujui, ni wimbo ambao ni wimbo mpya kabisa wa Marioo. Na wimbo huu bwana ni kwamba mambo yamekuwa sio mazuri kabisa kwa upande wake, kwa sababu watu wamekuwa kidogo hawajauzingatia kabisa, na watu wamekuwa wakitarget zaidi kwa upande wa nyimbo zingine hizi za wakina ALIKIBA, Diamond pamoja na Harmonize. Sasa wimbo wa Wow unafanya vizuri sana mtaani, lakini YouTube haina Hamna hayo maviews yenu, lakini pia vile vile hata mtu akiangalia nyimbo ya msanii sio lazima kulike. So huwezi kusema kwamba mtu ananunua views eti kwa sababu like ni ndogo, kwani ni lazima kulike? Ameuliza hivyo. Alafu akasema kwamba wasanii kama mtaendelea kuwa busy na mambo ya YouTube mkasahau kuwa busy kwa ajili ya kupush mziki wenu ufike kwenye mataifa mengine, ma BET na vitu na tunzo nyingine tofauti tofauti na matunzo mengine tofauti tofauti mtayasikia tu, alafu sio lazima kila mtu aimbe hizo amapiano jamani. Kwa nini na sisi pia mziki wetu usiigwe? Kwani tukisusa kuwaiga wao mziki wetu hautaenda. Ameuliza hivyo, inabidi na sisi pia tuvimbe, wao ndio watuige. So hicho ni kitu ambacho hii point ya mwisho mimi nimeielewa sana, kwa sababu sasa hivi kiukweli wasanii wote wamekuwa na mihemko ya kutengeneza ngoma za amapiano, ambapo asili ya mziki huu wa amapiano bwana sio Tanzania kabisa. Asili halisi kabisa ya mziki huu wa amapiano ni South Africa. Kwa hiyo sasa wasanii wengi sana hapa Bongo bwana wanaimba amapiano. Sasa ni kitu kizuri kama na wenzetu pia wangekuwa wanaiga mziki wetu, lakini mziki wa Bongo Flava au Singeli haujawahi kuigwa kokote, lakini tu sisi wa Bongo tumekuwa tukiiga ngoma za nje. So hiki ni kitu ambacho wasanii wanatakiwa wafanye mchakato wa kukitathmini kwa undani zaidi. Lakini ukiachana na hilo, Kari yeye alipoweka hiyo posti alafu akaweka akasema kwamba timu magodoro wakipata tu wanalalamika. Ameandika yani watu wenye roho mbaya utawajua tu, nyimbo moja tukiwapita wanaanza kelele. So ukiachana hilo sasa, nilitaka pia kuzungumzia au kugusia, maana humu ndani pia wamegusia ngoma ya Wow ambayo ni ngoma ya kijana ambaye anafahamika kwa jina la Marioo. Marioo bwana, ngoma yake tokea itoke watu wamekuwa hawaipi attention kutokana na hiyo issue ya wasanii wengine wakubwa kuwa wanaachia ngoma back to back na inasababisha wasanii wengine kukosa airtime ile ambayo wanastahili. So ni moja kati ya ngoma nzuri tu, lakini haijapewa nafasi kihivyo, na of course baada ya kuonekana kama vile inasuasua, basi baadhi ya watu wakawa wanahamasisha watu waende wakatazame hiyo ngoma mpya kabisa ya kijana anayefahamika kwa jina la Marioo, kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao wanajituma na mziki wao na kiukweli wanastahili kupata nafasi ya kusikilizwa au kupata nafasi ya ngoma zao kupata airtime ya kutosha katika media, na pia vile vile watu pia kuzizungumzia kwa namna moja au nyingine, na sio tu kufocus na wasanii hawa wachache watatu hapa Bongo. So wimbo huo bwana ni kwamba Kari na yeye pia aliposti wimbo wa Marioo na kusema kwamba watu basi wakipata watu waupatie nafasi na kwenda kusikiliza wimbo huo, kwa sababu ni moja kati ya ngoma nzuri tu, na kama alivyoelezea ni kwamba huko mtaani ngoma hiyo bwana ni kwamba inafanya vizuri, watu wana bang, watu wamemsupport sana kwa upande wa mtaani, lakini ukienda katika page ya Marioo kule YouTube utakuta kwamba ngoma ya Wow bwana haina watazamaji wengi, yani ngoma ya Wow haina watazamaji, yani mapokezi ya wimbo huo kwa pande hiyo ya YouTube hayakuwa mazuri ukilinganisha na the way watu wanavyobang mtaani. So ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.